Mambo za kwenu, mnaendeleaje? Mie naendelea vizuri, labda wewe. Video leo tutakuwa tukiongelea kuhusu wanawake ambao wanategemea wanaume kuwapa pesa au wanawake ambao wanatafuta sponsors, wanawake wasichana ambao wanatafuta sponsors. Sponsor ni mwanaume ambaye ana miaka, amekuzidi miaka na ambaye anakupa pesa za matumizi alafu unampa kile anachohitaji. Na watu wengine mtakuwa mmeshasikia hili jina sponsors au mmesikia kuhusu wasichana ambao wanatafuta sponsors na vitu kama hivyo. Kwa hivyo sio kitu kipya katika jumuiya yetu, katika jumuiya, katika society, katika tuseme jumuiya society. Sio kitu kipya, tuseme tu katika sio kitu kipya. Kwa hivyo kama mnijui, naitwa Binti Malu, nitengeneza video kuhusu Afrika na Waafrika na kuhusu maisha yangu. Kwa hivyo unaweza kuangalia video zingine uweze kupata idea ya video ninazotengeneza, lakini sitajieleza sana, tuendelee na hii video. Hii video imetokana na mimi kuangalia vipindi viwili ambavyo viko YouTube, nitakuwa hapa link hapa chini. Na hivi vipindi viwili ni vinatoka Kenya, vinatengenezwa na Wakenya na vinahusu Wakenya, lakini mambo ambayo wanayaongelea na vipingamizi na changamoto wanazozipata nadhani zinapatikana pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo niliona ni vizuri tuongelee hili jambo na nikae hapa kwa tuongee nyingine nikiongelea hili jambo. Kwa hivyo tuanze. Kwa hivyo kipindi cha kwanza kinaitwa The Perfect Match. Kwa hivyo kwenye hiki kipindi ni kwamba unaenda na rafiki yako, alafu kuna msichana au mvulana ambaye atakuwa pale akitafuta perfect match yake, yani kipenzi chake ambao wanaendana. Kwa hivyo wewe ukienda na rafiki yako, rafiki yako anaongea na huyu msichana au huyu mvulana, alafu atamuelezea jinsi kwa nini wewe unaweza kuendana naye na kwa nini umchague rafiki yake ambaye amekuja kutafuta mpenzi kuwa mpenzi wake mpya. Kwa hivyo ni kama unamuuza rafiki yako, kitu kama hicho, lakini sio kuuza kwa ubaya. So yeah, hivyo ndio vipindi vinavyoanza. Kwa hivyo katika kipindi wasichana wanakuja, na mara nyingi wasichana wanasema kwamba natafuta kijana ambaye ana pesa, natafuta kijana ambaye ana gari, natafuta kijana ambaye atanipeleka kwenye nchi tofauti, anilipie tiketi, anilipie kukaa kule, yani atakuwa akinisafirisha hapa na pale. Anatafuta kijana mwenye pesa, yani tajiri, anatafuta kijana ambaye ni pointi. Pointi ni mtu ambaye ni mixed kama Mwafrika na mzungu, Mwafrika na Mwarabu, Mwarabu na mzungu, kitu kama hicho. Au anatafuta kijana ambaye ni light skinned, ambapo nadhani si kitu kizuri. Nani anaenda akifikiria kwamba atafuta kijana ambaye ni light skin ama dark skin? Hivi sio ni ubaguzi wa rangi au sio ubaguzi wa rangi? Nadhani mimi ni ubaguzi wa rangi. Anyway, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wavulana wanakuja pale wanaanza kudanganya kwamba wana pesa ama wana hiki ama wana kile, ili kuwavutia wasichana wawachague. Na kwangu mimi nilikuwa nachukia wanaume wakidanganya hivyo, au wanaume waliokuwa wakidanganya. Lakini nikafikiria tena nikasema kwamba mwisho wa siku hawadanganyi, maana wasichana wangekuwa wanasema nataka mwanaume ambaye anampenda Mungu, mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume ambaye anasema kweli. Na wanaume singekuwa anasema hivi vitu vingi, au pengine angekuwa anasema hivyo. Lakini nadhani wanawake pia wanachangia kidogo kwa wanaume kudanganya kuhusu hiki na kile, kwamba wana pesa, kwamba ni matajiri, wakati mwisho wa siku sio matajiri. Ndio unaweza kuwa na pesa kidogo, lakini wanadanganya sana kuhusu vitu walivyo navyo. Aya, kipindi cha pili kinaitwa Real Talk with Tamima, na hiki kipindi nimekuja kukipenda sana, na nikigundua mwezi huu nikiangalia video kwa YouTube, na kuanzia hapo nimeangalia vipindi karibia vyote, yani video zote kwenye hicho kipindi. Na hii kipindi wanaongelea kuhusu vitu tofauti, changamoto tofauti ambao watu wamezipitia. Kwa hiyo kipindi ambacho kilinivuta zaidi, vutia zaidi, kusoka sio kuvutia kwa uzuri, kilicho nikwaza zaidi Ni kipindi ambacho walikuwa wanaongea na wasichana ambao wako chuo kikuu, na hawa wasichana walikuwa wanasema kwamba wanatafuta sponsors. Na nimeshasema kwamba sponsor ni mtu ambaye ana miaka mingi kuliko wewe, alafu unakuwa naye na ukiwa naye anakupa pesa na utampatia huduma anazozitaka ili kupata zile pesa. Sababu zao, yani hawa wasichana ambao wanatafuta sponsor ya kutafuta our sponsors ni kwamba wanataka maisha yao yawe kama maisha ya watu wengine au watu wengine katika social media. Kwa mfano watu kama kina Zari, watu kama kina Huda, watu kama kina Vera Sidika. Wanataka maisha yao yaendane vile. Kitu ambacho hawaelewi ni kwamba kwanza wanalipwa kwa vile katika social media zao, alafu pili ile ni 1% tu ya maisha yao. Kwa hiyo 99% hawazingatii. Wanachotaka ni kwamba ni ile 1%. Hiyo 99 ni jinsi wanavyofanya kazi, wanavyojitahidi kutengeneza hizi post, wanavyopitia shida tofauti na vitu kama hivyo, lakini vitu hivyo havizingatiwi. Wanachokiona ni kile ambacho kiko kwa Instagram, kiko kwa Facebook, kiko kwenye mtandao, na hicho ndo kitu wanataka kuwa nacho, na hawaelewi kwamba maisha yao sio hivyo. Yani hiyo ni asilimia ndogo sana ya maisha yao. Kwa hiyo sababu nyingine ilikuwa ni kwamba hawa wasichana wa chuo kikuu walikuwa wana pesa za matumizi, na sio kwamba wazazi wao hawapatii pesa za matumizi, ni kwamba wazazi wao wangewapatia pesa ya mahitaji wanayokuwa nayo. Kwanza unalipia ada ya chuo kikuu, alafu wanapatia pesa ya matumizi kama ya chakula na vitu kama hivyo. Au kute kwamba mzazi wako ameshakulipia ada, amekulipia sehemu ya kulalia, amekulipia sehemu ya kulia chakula shuleni. Kwa hivyo anaweza kutumia pesa kidogo, maana mahitaji yale ambayo ulionayo ameshatumikia, ameshalipia ili uwe kupata mahitaji ulionayo. Kwa hivyo ile pesa zingine anazozitaka sio kwamba anazihitaji, ni kwamba anataka ili kuonekana kwamba ni watu wenye maana kwenye marafiki zao katika shule zao, kuonekana kwamba ni watu wenye maisha ya juu sana, wakati kusema kweli ni wanafunzi ambao hawana kipato chochote, wanategemea wanaume ambao wana miaka mingi zaidi kuliko wao kuwapa pesa, na wanajidhalilisha miili yao, maisha yao ili kupata pesa kidogo tu ambayo leo ama kesho itakuwa haipo tena, wanaitumia hapo hapo. Na kilichokuwa kimenigusa zaidi ni kwamba zamani wasichana wa rika letu wasingekuwa na uwezo wa kusoma, wasingekuwa na uwezo wa kujiendeleza, wasingekuwa na uwezo wa kupiga kura. Kazi yao ilikuwa ni kukaa nyumbani, kuzaa, kutengeneza nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kufika kwenye kiwango ambacho msichana yeyote anaweza kujiendeleza kimasomo, anaweza kutafuta kazi, anaweza kutoa mfano mzuri katika vizazi vinavyokuja, na kwa wasichana wengine kuchagua kuwategemea wanaume kwa mahitaji yao badala ya kufanya kazi au kufanya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya ili kujiendeleza kimaisha. Kitu kama hicho kinanishangaza sana, maana siwezi kuelewa kwa nini katika kizazi hiki, kizazi chetu, vitu vingi, yani wengi wetu tunazingatia kuhusu usawa, equality, kwamba kitu ambacho mwanaume anaweza kufanya mwanamke anaweza kufanya, kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi, wanawake wanaweza kupatiwa vipaji, wanawake wanaweza kupatiwa vipaumbele katika society yetu. Yani mfano Jokate Mwegelo, mwanamke ambaye ni wanamuita nini? Mtu wa Kasawira, sijui ni wapi, lakini ni mfano unaweza kupata sasa hivi. Kwa hiyo kuna wanawake kama Oprah Winfrey, wanawake Flaviana ambaye ni model, lakini kuna wanawake ambao wamekuwa kielelezo kizuri katika kizazi hiki na kizazi kijacho, maana wamefanya kazi zao, wametoa jasho lao, na pesa wanazozipata ni pesa ambazo wanazifanyia kazi. Alafu nakuta kuna msichana sehemu amekaa Anaangalia kuna wale wanawake pia ambao wanategemea wanaume kuwapa pesa zao za matumizi, hawataki kufanya kazi, maana mwisho wa siku wanasema kwamba wameumbwa vizuri, wanapendeza. Kwa hiyo kwa nini wasitumie wanavyokaa kutengeneza pesa kutoka kwa hao watu kuliko kujifanyia kazi wenyewe, na kupata pesa sio kitu ambacho kiko guaranteed. Kwa hiyo kwa nini wahangaike badala ya kufanya njia rahisi afu wapate hivyo. Kwa hiyo wasichana wanaangalia hao wasichana kama mifano yao, alafu wanaacha hao wasichana wanawake wengine ambao wamefanya kazi, wametia bidii kujiendeleza na wako vielelezo vizuri sana katika maisha yetu. Na yeah, ndo kitu ambacho kwa kimekinishangaza, kitu ambacho sijakielewa, lakini nadhani ni kitu ambacho tunatakiwa kukiongelea. Tuongee na wasichana wenzetu, tuongee na watoto wetu wa kike na tueleze kwamba na kama wako kwenye wako kwamba ni kama wao pia wanataka kutafuta mwanaume ndio au anawapatia pesa na vitu kama hivyo, kana waulize kwa nini. Sio kwamba unakuja unaambia kwamba akili zako ziko timamu kweli, kwa nini ufanye kitu kama hicho, nini nini. Watu wana sababu zao tofauti. Mwisho wa siku it's not upon us kuwahukumu watu. Tunatakiwa kuongea kuhusu haya mambo, kujaribu kuelewana, tuelezane kwa upole na hiyo maendeleo ndio yatatokea. Na pia nadhani inabidi tufundishe wasichana na watoto wetu wa kike kwamba kuna umuhimu sana wa kujipenda na kujijali, maana kila mtu ana worth yake katika ya maisha. Hamna mtu ambaye ni bora kuliko mwenzake. Hamna mtu ambaye maisha yake hayana maana kuliko maisha ya mtu mwingine. Kila mtu maisha yake yana maana. Kila mtu inabidi ajipende, na pale unapojipenda sidhani utafikia kwenye kitengo ambao utakuwa ukitegemea watu wengine ku control maisha yako. Utakuwa ukijitegemea, utakuwa ukijitafuta njia ya kujiendeleza mwenyewe kuliko kutegemea mwanaume ambaye either ni mtu mzuri au kuliko kumtegemea mwanaume au mtu yoyote kuyachunga maisha yako, kukupatia pesa ya to take care of your needs. Kwa hivyo ni kitu ambacho nadhani tunatakiwa kukiongelea zaidi, na labda nitaongea kuhusu hili jambo na marafiki zangu na ndugu zangu, na nitaona tunaweza kufanya nini kuhusu hili jambo, maana mimi ni kitu ambacho kinanishtua sana. Na namshukuru Mungu na pia nashukuru wanawake wote walio kwenye maisha yangu, marafiki zangu, ndugu zangu, yaani watu wengi sana ambao wamekuwa mfano mzuri katika maisha yangu. Nina uhakika marafiki zangu wote hakuna ambaye anamtegemea mwanaume kumpatia pesa. Kila mmoja wao anafanya kazi au anasoma kujiendeleza ili mwisho wa siku kujitengenezea pesa zao wenyewe. Na maana nimekuwa nimezingirwa na watu wa aina hiyo, sikuwa naelewa kwamba kuna wasichana wanawake ambao watakuwa wakitegemea wanaume kukidhi mahitaji yao. Na ndio nimesikia kwenye social media, nimesikia kwenye TV, nimesikia kwenye mitandao kuhusu hayo mambo, lakini sijawahi kukaa chini nikazingatia kwa undani kwamba jambo kama hili ni kitu ambacho kinaendelea, ambao ni changamoto iliyoko katika jamii zetu. Na nilipokaa nikatafakari hilo nikadhani ni kitu nitajaribu kuongelea, kitu nitajaribu kukielezea, kukielewa na kushare maoni yangu. Asanteni sana kwa kuangalia, na usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, na kwa wale ambao mmesubscribe, asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi katika safari hii, na nyinyi ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Na mwisho wa siku msisahau ku Eneza upendo wa Kiafrika ama upendo wote ulionao, maana hamna sehemu ya chuki. Kwaherini.